Tofauti na watu walivyokuwa wanategemea, kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho mmeenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Bado mnatengeneza timu au timu yenu tayari ishamachua?
Hapana, timu yetu sasa bado tunaendelea kuitengeneza. Ukiangalia aina ya kikosi tulichonacho, wachezaji ambavyo kuna mchezaji ambaye ana umri mkubwa basi ana miaka 24, 24, 25, lakini wachezaji wetu ukiwaangalia ni miaka 22, miaka 21, miaka 23. Kwa hiyo bado tunatengeneza kikosi kwa sababu kama utakumbuka tumeondoa wachezaji wengi sana katika kikosi chetu na tumeleta wachezaji wengi. Kwa hiyo ili wale wachezaji wawe pamoja inahitaji muda kidogo. Kwa kuwa pamoja na hizi timu zetu kubwa hazihitaji kusubiri, lakini katika mpira hilo jambo lazima liwepo, lazima tuwe tusubiri. Kwa hiyo kipindi hiki sisi kwanza tunatengeneza timu, lakini wakati tunatengeneza timu bado tuna uwezo wa kufanya kile ambacho sisi tunakihitaji. Na sisi malengo yetu msimu huu ni kuchukua ubingwa pamoja na kuwa tunatengeneza timu.
Ubingwa wa shirikisho imeonekana mna uhitaji kwa udi na uvumba kuja kumkabidhi Mama Samia akiwa ndani ya madaraka.
Shirikisho na sisi ndio lengo letu kubwa. Lengo mama, ukiangalia katika uongozi wa Simba, malengo aliyojiwekea ni kufika fainali ya kombe la shirikisho. Lakini sisi washabiki, malengo yetu sisi kama washabiki ni kuchukua kikombe kila tunachokishiriki. Hatuna kusema hii sijui tucheze nusu fainali, hii sijui tucheze robo fainali, sisi hatuna. Na kutokana na kikosi tulichonacho na tukiangalia ubora wa wapinzani wetu ambao tunakwenda kupambana nao, ambao wale waliobaki, manake sisi tuna uwezo wa kucomplete nao na kuweza kuchukua kombe.
Miisho ni kombe la Luza. Mlikuwa mnawashambulia mpaka watani kuambia kwamba wao wamefika fainali kombe la Luza. Msimu huu nyinyi mmeenda hatua ya robo fainali huku mkitaraji kufika nusu fainali na kwenda fainali. Bado ni kombe la Luza au limebadilika limekuwa kombe la ushindani?
Sawa, hapo awali neno hili la kombe la Ruza tukulileta sisi Simba, kama utakuwa na kumbukumbu sawa sawa. Sisi tuliwekwa tunashiriki michuano ya klabu bingwa, lakini mwaka mmoja tuliteleza tukaingia katika kombe la shirikisho ambayo tulienda kutolewa na wale wa South Africa. Umeona, Orlando Pirates. Na kipindi kile ndio kipindi ambacho msimu wa nyuma yake ambao msemaji wetu sisi Bwana Haji Sande yeye alihama kutoka katika timu yetu na kuhamia upande wa pili. Na yeye alikuja na hili neno Ruza. Alikuja na neno Ruza kwa sababu yeye timu yake ilikuwa inashiriki michuano ya klabu bingwa ikatolewa. Kwa hiyo sisi tukabaki peke yetu katika ile michuano ya kombe la shirikisho. Akaona ni tutatumia mbinu gani ya kuweza kuwazoofisha na kuwafanya washabiki wetu wa Yanga waweze kwa kidogo kuwa na amani. Ndio akasema kombe wanaoshiriki Simba ili ni kombe la Ruza. Kwa hiyo neno Ruza walikuja nalo wenzetu. Kwa hiyo na sisi kipindi ambacho wao wanashiriki lile kombe wanasema mwiba unapoingia na ndipo unakotokea.
Tokea.
Na sisi tukaenda na ni ile ile kwamba na nyinyi hili kombe ni la Ruza. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tunawaambia kwamba hili kombe mkitaka kujua sio la Ruza, angalieni aina ya washindani tunaoshindana nao, na nyinyi mnatakiwa mtulie muone sisi tunawaletea hili kombe la shirikisho.
Turudi kwenye NBC Tanzania Bara. Wanasimba mlikuwa mnaongoza ligi huku kauli mbiu ikiwa ile ile, ubaya ubwela. Ubaya ubwela hii baada ya kuongoza ligi kwa muda mrefu, kikosi kikiwa bora kabisa. Lakini juzi mmeanza kudondosha alama. Alama ambayo mmedondosha imepelekea mtani kukaa juu pale na vicheko na kebei zimekuwa nyingi sana. Kwanza zinaumiza kiasi gani?
Kwa kipindi hiki zinaumiza kwa kiasi kikubwa sana, na kwa sababu sisi malengo yetu msimu huu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo pale inapotokea tunadondosha alama, alafu mpinzani wetu akawa anatuongoza kwa tofauti ya pointi yoyote, aidha goli ama pointi, sisi tunaumia kwa kiwango kikubwa sana. Na hata kuna kipindi niliwahi kufanya interview na media moja, niliwauliza waandishi kwamba nendeni mkatuulizie wenzetu Yanga kama sisi ndani ya miaka miwili tunapata maumivu ya kukosa ubingwa kwa hali hii, kipindi sisi tunachukua ubingwa miaka minne hivi, wenzetu maumivu yao yalikuwa yapo kwa kiwango gani? Kwa hiyo maumivu ni makubwa, tena makubwa ambayo hayawezi kuvumilika, lakini tunaamini kuteleza sio kuanguka. Sisi tutainuka na tutapambana na tutapata matokeo yatakayotuwezesha tuchukue kombe la ligi kuu msimu huu.
Mmefanya usajili ulio mzuri sana, mmeingiza baadhi ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao wanaonekana sasa hivi bado hawaendani na formula ya timu jinsi ilivyo.
Ukiniuliza mimi binafsi katika maoni yangu, Naweza kusema sioni mchezaji ambaye haendani na timu. Unajua
Can you kama Joshua Mutale,
ndo kwa mimi sasa. Kwa mimi, kwa wachezaji wote waliosajiliwa Simba nawapa kwanza muda, kwa sababu mpira una process. Sio kwamba mpira tofauti na mboga kwamba unaenda kuchukua chumvi dukani ukatia ukakoroga, sasa hiyo hiyo ikakolea ukala. Kwa hiyo mpira hauko hivyo. Mpira unaweza ukatoka kule ukawa mchezaji bora kabisa katika timu A, ukaja katika timu B huwezi kuonyesha yale makeke yaliyotoka kule. Kama utakumbuka na kurudisha miaka ya nyuma, japokuwa sifuatilii sana mipira ya nje, kuna mtu alikuwa anaitwa Fernandez, alikuwa anaitwa El Nino, walimpa jina la El Nino. Huyu alikuwa anafunga sana magoli, Fernando Torres El Nino.
Fernando Torres El Nino,
Lakini katika ile timu iliyotoka akaenda timu nyingine, mpaka anafikia mechi ya 18 hajafunga hata goli moja.
The Blues hiyo.
Kwa hiyo huo ndo mpira namna ulivyo. Kwa hiyo hata huyu Joshua Mutale, sisi wote washabiki wa Simba tumemuona Joshua Mutale. Na katika wachezaji wote waliokuwa wamesajiliwa Simba, ukituuliza mwanzo kabla leo, ni mchezaji gani ambao nyinyi mnahisi Simba mmemsajili na mmelizika na kiwango chake, ilikuwa ni Joshua Mutale. Huyu Ahoua sisi tulikuwa hatujai kumuona. Hawa wengine sisi hatujai kuona. Tulimuona Mutale, tulimuona kipindi ambacho tunacheza CAF Champions League. Walikuja hapa pa Dynamo tukamuona akicheza na namna alivyokuwa anamnyanyasa Kapombe tulikuwa tunaona, na baadhi yetu tunafuatilia ligi ya Zambia tunamuona. Kwa hiyo yule ndo mchezaji ambao sisi tuliridhisha kwamba huyu ndo chaguo letu ambao safari hii tumemsajili mchezaji mzuri. Kwa hiyo haya yanayomtokea ni sehemu tu ya matokeo ambayo huwa yanatokea. Hata wewe unaweza ukatoka nyumbani kwako unaaga unaenda kazini, ukafika njiani ukajikwaa, ukarudi nyumbani kwamba leo nimeshindwa kwenda kazini.
Ni muda mwafaka sasa wa Elie Mpanzu kuonesha uwezo wake ndani ya Simba anapopata chansi tukimtoa Mutale
Kwa Elie Mpanzu, kwa mimi ninavyomuona Elie Mpanzu amebakisha kitu kimoja tu ndani ya Simba, ni kuscroll. Lakini hivi vitu vingine vyote Elie Mpanzu amevifanya. Yaani ukimwangalia aina ya uchezaji wake huwezi kumfananisha na winga wote kwa sasa katika ligi kuu Tanzania bara. Tatizo la sisi wa Tanzania, mchezaji ili tumuone anacheza vizuri hasa katika ile line ya mbele lazima apate goli. Ndio ambacho tunamsubiria Mpanzu. Lakini mimi naamini katika mechi hizi zilizobaki 4-5 Elie Mpanzu atafunga goli. Haswa haswa nimemuona Mpanzu. Kila nikikaa naota kabisa ndoto namuona Elie Mpanzu anaenda kufunga goli la kwanza tarehe 8. Na utakuja kuniambia mwechi na wananchi.
mechi na wananchi. Sasa hivi anatoka kwenye training session ya klabu ya Simba, wanaenda kufanya mazoezi mchangani ya kujifundisha namna gani ya kuscore. Labda tuseme ndani ya kikosi cha Simba kuna sehemu kwenye training session yao kuna sehemu inapelea, ndo mpaka baadhi ya wachezaji kama Mpanzu wanaenda kujifundisha namna gani ya kufunga kwenye mchangani, kufanya mazoezi binafsi ukiyatoa ya ndani ya klabu.
Hapana, hakuna hayo mapungufu, isipokuwa wanajaribu kwenda kuongeza ubora, kwa sababu ukiangalia timu yetu namna inavyocheza na namna inavyoshambulia na namna inavyopiga mashuti pale mbele. Kwa mfano mechi ya juzi ambayo tumecheza na wale watu wa Fountain Gate, utaona kabisa sio tu kuwalaumu washambuliaji wetu hawajafunga magoli, umsifu pia na golikipa, kwa sababu watu wanasema usimsifu babako anajua kukimbia, umsifu na yule anayemkimbiza.
Fountain Gate,
Kwa hiyo tumsifu na yule golikipa. Golikipa amecheza nafasi kama 4 ambazo sisi tuliamini hizi ni goli. Umeona? Kwa hiyo bado sisi wachezaji wetu wanafika katika lango na wanafanya kile kinachotakiwa, isipokuwa nao ubora wa wapinzani wetu nao unasababisha na sisi tukose hayo matokeo.
Mukwala na Ateba mlitamani kuona dakika zile za jioni ile chance waliopata linakuwa goli. Ndio mapungufu yenyewe tunazungumzia namna hiyo.
Hapana. Ndio maana nilikwambia kwamba hayo ni matokeo, sababu sisi tuliamini kwanza. Kwa mfano kama mimi niliamini pale mwalimu anatakiwa muingize Mukwala aje kucheza na Ateba, na ndio kitu kilichotokea, alifanya hivyo. Na tulijaribu ile attempt moja ya mwisho, lakini ikashindikana. Na yote ni matokeo, kwa sababu siku ya juzi haikuwa siku yetu ya riziki. Kwa Mungu alituandikia siku ile tupate sare, basi tumepata sare. Siku nyingine Mungu atatuandikia tupate matokeo, tutapata matokeo.
Kilio kikubwa cha wanasimba, Yanga amekaa juu kwa pointi moja. Kilio kimekuwa Yanga wananunua mechi. Hamwamini uwezo wa Yanga, ndo mpaka inafika hatua mashabiki wale wengi wapenzi wa Simba, kwa sababu mpaka sasa hivi wanakosa imani kwa sababu Yanga amekaa juu ile pointi moja, wanaona kabisa ni ngumu kumshusha.
Unajua ndugu mtangazaji, mpira ni mchezo wa wazi. Yaani mpira sio sawa sawa na lile tendo lingine lile kwamba mnakuwa watu wawili peke yenu, kwamba wewe hata ukijisifia huko hakuna anayekuona. Lakini mpira ni mchezo ambao kila mtu anauona na hadi watoto wadogo wanaoangalia mpira wanaona. Hata ukishinda goli 5, watu watakwenda kuangalia namna ulivyoshinda. Kwanza hizi goli umeshindaje? Kwa hiyo watu wakienda kuchambua aina ya magoli mnayoyapata na aina ya namna timu inavyocheza, watu pale pale ndio wanaamini kwamba hapa palikuwa pana shida. Kwa sababu kwa nini kila mechi inayocheza Simba na timu pinzani lazima hiyo timu ipewe bonus? Kwamba mkiwafunga Simba au mkitoa draw na Simba mtapata hiki. Timu hiyo hiyo ikienda kucheza na wale mabwana, hicho kitu hatukisikii. Na hata nyinyi waandishi wa habari hili jambo hamuulizi kwamba kwa nini hizi timu hii. Juzi tumeona wale Fountain Gate. Fountain Gate watakuja kucheza na Yanga, haitakuja kutokea kwenye uwanja ule ule.
Kwenye uwanja ule ule
Tanzania Prison imecheza na Yanga, hichi kitu hatujakisikia, lakini kesho kutwa Simba inacheza na Tanzania Prison. Mpaka leo hii, ndugu mwandishi, kuna bonus yote umeisikia kwamba kwa nani hawa timu kwa JKT Tanzania?
kwa JKT Tanzania
Kuna tushasikia kuna bonus yoyote ambayo wanapewa?
hatujui, labda timu ya jeshi wameajua kwa ndani kwa ndani.
Mbona JKT hao wakicheza na Simba wanapata bonus?
Na timu ya jeshi.
Na hiyo ni timu ya jeshi. Kwa hivi vitu mnatakiwa nyinyi waandishi mukae na pia muwajadili. Sasa hapa ndio inapofika mahala hata sisi washabiki tunaingia mashaka. Tunaingia mashaka kwenye timu ya Yanga, labda pengine aiza inatoa pesa kwa wapinzani na sio tu kwa wapinzani. Kuna mashaka mengine sisi yanatujia hata kwa nyinyi waandishi. Inawezekana kuna makubaliano fulani mnafanya na mabwana ili makosa fulani msiwe mnayazungumzia, mnayanyamazia kimya. Umeona? Hususan katika maeneo kama hayo. Juzi tumeona katika mitandao, nilifuatilia katika akaunti ya Ally Kamwe, msemaji wa Yanga. Yeye anazungumzia kwamba Simba inabebwa. Umeona? Lakini sijawahi kumsikia hata mwandishi mmoja ukiwemo na wewe, sijakusikia kumuuliza kuna baadhi ya matukio ambayo yametokea katika mechi dhidi ya Yanga. Yanga juzi amepata goli la mkono. Hakuna mwandishi aliyomuuliza Ally Kamwe kwamba Ally Kamwe, siku ile goli limefungwa la mkono, ile unasemaje?
Watu walijaji, lakini ikaonekana zimefungwa goli nyingi.
Unajua unapomfunga mtu goli ndio unamnyong'onyesha. Umeona, unapomfunga goli afu baadaye ukamfunga goli lingine useme basi lile tutatoa. Hiyo itakuwa hesabu za kitoto kwamba tayari ushamnyong'onyesha yule. Umeona? Kwa hiyo jaribuni kumuuliza hayo matokeo. Ukiacha haya hiyo, Yanga waliwafunga Coastal Union ya Tanga goli la offside kabisa. Na hakuna mtu hata wewe ukienda kuangalia ile unaona kabisa ile ni offside.
Hata wao wanalalamika, lakini nyinyi mnafunga, mnapewa penati za mchongo mchongo.
Umeona? Kulalamika ni sehemu ya binadamu. Sisi tunachozungumzia, kwa nini wao wanapenda kutulalamikia sana sisi, ila sisi tukilalamika kidogo inafika mara hata nyinyi waandishi wa habari mnawasaidia katika hilo. Wakati unaona kabisa katika ligi kuu Tanzania bara ina timu 16. Nitajie timu ambayo haijapata favor ya mwamuzi moja tu.
For me hakuna.
Sasa kwa hiyo kama hakuna, maana yake hivi vitu vinatokea. Kuna wakati inawezekana makosa ya kibinadamu ya mwamuzi, kuna wakati inatokea inawezekana kweli mwamuzi mwenyewe ana mapenzi, kwa sababu hivi vitu vya kukosea waamuzi sio tu viko Tanzania, na ndio maana wenzetu Europe wakaja na idea kuwa na VAR. Maana yake nini? Kwamba waamuzi wanachezesha muda mwingine kunakuwa na makosa yanatokea, wakaleta video assistance. Umeona kwamba imsaidie kwamba bana, hapa hilo sio, rudia tena. Lakini pamoja na kwa video assistance, lakini juzi tumeiona Real Madrid alivyocheza ukiacha mechi ya jana, amelalamika kwamba waamuzi wameipendelea ile timu. Kwa hiyo maana yake kilio hiki cha kulalamikiwa waamuzi hakipo Dar es Salaam tu, kipo mpaka nje. Kwa hiyo hiki ni kilio cha dunia. Umeona? Kama utakumbukumbu kombe la dunia mwaka 2010 iliyochezwa South Africa katika uwanja wa Soccer City, Ujerumani dhidi ya England. Steven Gerrard anapiga mpira unagonga hapa ndani. Umegonga hapa, ukagonga hapa ndani. Refa akakataa. Kile ndio kikawa chanzo cha goal technology. Uingereza wakaamua waje na mfumo wa goal technology, limetokana na pale. Umeona kwamba hawa waamuzi sometime wanachanganyikiwa. Kama wanachanganyikiwa, tuwaletee mifumo kama hii. Lakini kwetu hakuna.
Afrika bado haipo hiyo.
Afrika kwa kuwa hakuna, bado tutaenda hivi hivi. Huko huko Ulaya, nenda katoe goal technology, katoe VAR. Kitakachotokea nini?
Madudu mengi.
Haya haya ambayo tunayalalamikia.
Yeah.
So kinachofuata tuseme anashika nafasi ya pili kwa tofauti ya alama moja. Unawaambiaje sasa wanasimba wenzako kuhusiana na hii alama moja na kuelekea michezo inayofuata? Maana mchezo unaofuata kesho kutwa Simba anacheza na Tanzania Prison, akitoka na Tanzania Prison anaenda kucheza na Namungo, baada hapo anaenda kukutana na Azam, na akimaliza na Azam mechi inayofuata ni ya tarehe 8.
Ninachoweza kuambia ni kwamba mwaka huu tulishatangaza slogan yetu toka tunaanza msimu. Msimu huu ni wa ubaya ubwela. Kwa hiyo ubaya ubwela utaendelea na sisi tutarudi katika ile nafasi yetu ya kuongoza ligi mpaka itafika mahala mwisho sisi tutakuwa mabingwa. Wao wanatakiwa watulie, wala wasiwe na wasiwasi. Kutuongoza Yanga pointi 1 sio issue, kwa sababu Yanga ilishatuongoza pointi 5. Matokeo yake tukaje tukawaongoza sisi pointi 1. Na ukiangalia Yanga wanatuongoza pointi 1, mbele tuna mechi na wao. Kwa hiyo hiyo mechi inaweza kaamua sisi tukawafunga tukakaa juu yao. Kwa hiyo wasiwe na mashaka kabisa. Msimu huu wa ubaya ubwela ni msimu wa kwetu. Wala wasiwe na mashaka, hadi msimu ni wetu sisi.
Bwana, wanasimba wanakuambia huu ni msimu wao. Tuelekee kwa afisa habari. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
So mechi zimetamatika, tunasema hatua tunazungumzia hii ni CRDB Federation.
Ndio.
Wana Simba mmepangiwa mechi na TMA.
Ndio.
So lengo, kwa sababu ile kombe bado wanaishikilia wananchi, wao lengo lao ni kufika fainali wao, na nyinyi mnahitaji kufika fainali kuchukua kombe. Vipi, mnakionaje kikosi chenu na timu ambayo mmepangiwa?
Kikosi chetu cha Simba naweza kusema kwamba kikosi chetu kiko vizuri, na kama alivyoongea msemaji aliyopita hapa kwamba tupo kwenye kujenga timu. Tupo kwenye kufanyaje? Kwenye kujenga timu. Chochote sisi hatutokiacha. Yaani ubaya ubwela unaendelea. Yaani kwamba ligi, kombe, yani chochote sisi hatutoacha. Yaani hapo ubingwa lazima tupate. Yaani chochote hatutokiacha, siwezi kusema mengi ila ushindi, ubingwa lazima.
Simba inaonekana inapata changamoto sana kwa hizi timu za zisizokuwa na majina sana, hizi zinazocheza EFA, huwaga inakutana na changamoto sana, huwaga mpaka inashindwa kufuzu hatua inayofuata kwenye kama hivi. Unafikiri TMA anaweza kumstopisha timu yako ya Simba?
Kwa jinsi ninavyoangalia kikosi changu sidhani, yani hilo swala ambalo unazungumzia mimi kwangu silioni, ila naamini nitapata pointi, nitapata ubingwa kwa hiyo timu ambayo naenda kushindana nao kutokana na kikosi changu zidi tulivyojikabili kwa timu yote ambayo nakuja kupambana nao mbele.
Vijana wetu wa Kitanzania wamekuwa wako bora sana, tunaona ukichukua ukienda mfano kama Yanga kina Kibwana Shomari, kina Israel Patrick Mwenda, japo alikuwa Simba akatoka akaenda Singida. Vile vile ukimwangalia mtu kama Ladack Chasambi, japokuwa juzi kulikuwa kuna kelele nyingi baada ya kujifunga lile goli, lakini tunaona wako bora. Ubora huu unasababishwa na nini zaidi? Hii ingizo la wachezaji wa kigeni kwa wengi, ama ni wao wenyewe tu wameamua kuamka?
Labda niweze kusema kwamba Simba imesajili, pia imesajili vijana wadogo sana ambao wamekubali kucheza. Yaani kama unakuwa na timu ambayo inakubali kucheza, kila mchezaji wewe kwako utamuona mzuri. Chasambi kitu alichokifanya juzi kati ni ajali kazini. Yaani tunasema kazini kuna kazi. Yaani chochote ambacho kinaweza kikatokea kwa mchezaji yoyote ule. Tunaona wachezaji wakubwa sometimes wanapata penalti ambao unahesabia katika kichwa chako hili ni goli. Chochote kinaweza kikatokea, aidha mchezaji kupaisha ama kipa kudaka. Ila kwa vijana ambao tuko nao Simba ambao wanapambana kwa ajili ya Simba, tunaamini kwa sababu tunaona mikimbio yao, vijana tumewagea zamana na wao wanatuonesha, na ndio maana leo unaweza ukamuona labda kama Che Malone Fondoh akaperform vizuri mechi inayokuja akawa tofauti. Hiyo nini kinachokuwepo ni utayari wa mchezaji, siku aliyoamka na yeye kwa ajili ya kwenda kupambana na timu yake, siku inaweza ikawa nzuri kwake ama siku inaweza ikawa mbaya, ila kwa jinsi tunavyoangalia kikosi chetu na timu yetu, ubingwa tunapata safari hii.
So wanasimba wamekuwa wakilalamika sana kuhususani Singida Black Star kuonekana ni kama tawi la Yanga, kwa sababu Yanga kocha wao anaondoka, Said Lamovic anaondoka, anaenda CR Belouizdad, wanaenda kupola kocha mapema tu, kocha wa Singida anasaini Yanga. Hivi naamini kwamba ni Singida bado ni tawi la Yanga,
Sina mengi ya kusema kuhusu kuzungumzia Singida, ila nyinyi ni waandishi wa habari, mmeshahoji kuhusu hivi vitu na nyinyi wenyewe mnaona. Yaani hauwezi ukawa bosi mmoja ukamiliki timu mbili.
lakini Mwigulu anamiliki Singida, sio Yanga.
Sawa, inajulikana kwa nini watu wanapata bonus baada ya Simba kucheza nao. Yaani kwamba kuna bonus kabla ya Simba kucheza nao. Yaani bwana, ukicheza na Simba mkifikia stage hii au mkatupa matokeo hii, kuna kiasi fulani ambacho mtakipata, kwamba wachezaji wanapambana kwa ajili ya kuzuia au kukabiliana na Simba kwa sababu kuna bonus ambayo inapatikana.
Si FAR Rabat walikuwa wanamhitaji, lakini za ndani inasadikika kocha amechomoa kwa sababu ya kile anachokipata Simba.
Ndio. Hiyo taarifa mimi sijaipata. Hiyo taarifa mimi sijaipata, ila najua Simba kocha wetu ni huyo huyo. Yaani sijapata hizo taarifa kusema.
Amechomoa kwenda kule kwa sababu anachokipata Simba.
Sawa, hivyo vyote vinawezekana kutokana yeye ndo aliokuwa amemapproach na yeye ndo aliochomoa kuhusu hiyo posho, yani au kuhusu hiyo ofa ambayo wao wamempa.
Tarehe 8 ile pale ile.
Tarehe 8 kwa mimi jinsi ninavyoiona ni sina mengi ya kusema, ila ni goli 3 na kuendelea. Yaani ni goli 3 na kuendelea.
Goli?
3 na kuendelea.
Bwana mweka hazina huko. Mambo vipi dada?
Mambo poa.
Mbona umepoa sana?
Niko fresh, tunakusikiliza mwandishi.
Simba yako.
Simba yangu ubaya ubwela.
Wana Simba? Mnasikia huko? Hawajasikia wanasema.
Ubaya ubwela.
Udugu mara.
Ubaya ubwela.
Udugu mara.
Au wananchi wale?
Wananchi tunaomba msikie ubaya ubwela.
Udugu mara. Udugu shaisha.
Ehe, twende hapa. Timu yako ya Simba inakupa furaha lakini juzi imekupa huzuni. Uliumia sana.
Kuumia niliumia sana, lakini ni kawaida kwa sababu wachezaji nao ni binadamu, kuna siku wanaamka hawako sawa. Kwa hiyo sisi kwa matokeo ya juzi wala hatukulalamika sana. Tumekasirika kama walokasirika, waliokuwa wamehuzunika, lakini imefikia sehemu sisi wachezaji wetu tunawaamini na wala alichokifanya Chasambi sisi tumeona ni kitu ambacho kiko kwenye mchezo, wala hakijatutoa kwenye mchezo. Sisi tuko kama kawaida na tunaendeleza mapambano.
Majirani zenu kama wanawakela hivi, baada ya Chasambi kufunga lile goli, wameamua kutengeneza jezi zao kuandika Chasambi Bugatti, Chasambi nani sijui, wakajumlisha mpaka namba ya kijili. Ndio kitu kinachouma zaidi.
Sisi hakitumizi kwa sababu wao walishawahi kuweka mpaka bango kabisa barabarani. Kwa hiyo sisi tunajua yani wana Yanga yani wana matatizo yao tu. Lakini sisi hawatutoi kwenye mchezo hata siku moja. Sisi tuko kama kawaida, wao wameandika tunaona, na kila tunapopita sasa hivi hakuna amani, hakuna raha. Lakini sisi hatuwezi kumlaumu mchezaji wetu kwa sababu tunajua ni kitu ambacho ni cha mchezo tu, kimetokea kama bahati mbaya tu.
Kituo kinachofuata mechi na Tanzania Prison. Unaiona wapi timu yako pale maeneo ya KMC Mwenge?
Yaani sisi hatuna wasiwasi, tunakwambia ubaya ubwela. Matokeo yaliyotokea juzi ni kama mchezo tu, lakini sisi sasa hivi ngadu kwa ngadu. Hatuogopi timu yoyote. Sisi tumeamua sasa hivi ngadu kwa ngadu, ubaya ubwela.
Bwana Simba,
Wana Simba ndo tunavyosema, hatuhofii wala hatuogopi.
mmekuwa mkiutamani ubingwa kwa sababu NBC wameamua kubadilisha kombe kila msimu, yamekuwa makombe mazuri na mnayatamani kila msimu, lakini Yanga wamekuwa kama kikwazo kwenu.
Sisi Yanga sio kikwazo kwetu. Yanga muda wao ushakuisha. Sasa hivi muda wetu sisi. Wao wenyewe wanajua na wanatuogopa.
Lakini mnaonekana sasa nyinyi ndio mmerudi kule kwa sababu wao sasa hivi wanagonga 5, 4, 6.
Hiyo sio tatizo. Kwa sababu mechi bado zipo na sisi pia kuna kipindi unatuona kabisa tunacheza. Si kwanza mpira unauona sasa hivi mpira yani ukiangalia kwanza unasikia raha na matokeo tunapata. Ila hii jambo la juzi ndio liloturudisha nyuma, lakini sio kwamba ndo tumefika tamati. Michezo bado iko mingi na wanayanga wenyewe sasa hivi wana wasiwasi wakituona sisi.
Ndugu yenu Azam amekuwa akisuasua sasa hivi, ana matokeo mazuri lakini leo amedondokea pua.
Sisi Azam yeye kwanza sisi ndo hatumhofii Azam kabisa. Azam anajua akikutana na Simba inakuwaje. Azam yani kwa Yanga ndo tatizo, lakini si Azam si kwetu hatujawahi kumhofia na anatujua tu.
Nyie mnamhofia Fountain Gate.
Fountain Gate sisi hatujamhofia maana hajatufunga. Ila isipokuwa ndo mtihani umetokea tu kama hivyo, goli limefungwa la huku na la huku tena likaja kusababishwa na sisi wenyewe, wala hakuna tatizo.
E bwana, hawa ni wana Simba na hapa bwana mwenyekiti, tunataka tumalizie kwako. Unaambiaje sasa wanachama wako wa tawi lako ambao unawaongoza wewe lakini kwa kushirikiana na mawazo yao?
Sawa, kikubwa ninachokwenda kuambia cha kwanza ni kuendelea kuishabikia na kuipenda klabu ya Simba na kuendelea kupambana, kwa sababu ukisoma katiba yetu ya Simba ile ibara 40 kifungu cha 4 kama kumbukumbu yangu iko sawa, ni kwamba wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba kazi yao kubwa ni kuisapoti na kuisaidia klabu ya Simba. Kwa hiyo tunatakiwa tupambane, tuhakikishe tunafikia malengo, kwa sababu ligi ya msimu huu tumezamilia ubaya ubwela. Sasa ule ubaya ubwela tusiusie kusema kwenye midomo, basi tuishi nao, tutekeleze kile kinachotakiwa kufanyika.
Kwa hiyo mwaka huu sisi ni wa kwetu na wasiwe na pressure na tuendelee kupambana ili ubaya ubwela uweze kutimia.